Angalie nchini Marekani hali ya maradhi haya hususan katika jimbo la Virginia ambako nazungumza na Mtanzania Mhando Mbughuni anayeishi huko.
Kwa ujumla kuna vifo 27 mpaka kufikia jana, na ukilinganisha na majimbo mengine hali siyo ya mbaya sana, kwa sababu majimbo kama la New York tayari kuna visa karibia zaidi ya 75,000 na vifo zaidi ya 1,500. Kwa hiyo hapa kidogo idadi ya wahanga sio kubwa sana, lakini hali ni ya tahadhari sana. Hakuna watu barabarani, watu wengi hawaendi makazini, shule zimefungwa, ofisi nyingi zimefungwa, na hata watoa huduma wengi sana wamefunga ofisi zao.
Kama ulivyosema, ukilinganisha na majimbo mengine ya Marekani kama New York, Washington, hali huko si nzuri. Virginia wamefanya kitu gani tofauti ambacho hali imekuwa kidogo si mbaya sana?
Ilipotolewa hali ya tahadhari ya watu kukaa majumbani, ilitolewa kwa nchi nzima. Mwanzoni kulikuwa na marufuku ya mikusanyiko zaidi ya watu 50, alafu wiki moja baadaye ikatolewa marufuku nyingine ambayo ilikataza zaidi ya watu 10 kukusanyika, na ilikuwa ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo nadhani idadi ya maambukizi haitokani sana na mikakati ya kwa kila jimbo linavyofanya kazi, lakini nadhani linatokana na jinsi hayo maeneo yalivyokuwa na pilika pilika za kazi na biashara. Kwa mfano jiji la New York linapokea wasafiri wengi na watu wengi sana ambao wanaingia na kutoka kila wakati, kila siku. Ni jimbo ambalo liko na shughuli nyingi sana. Kwa hiyo ukilinganisha na majimbo mengine unaweza kuona kwamba ule mwingiliano wa watu wa mara kwa mara umepelekea kuwa na kasi kubwa ya maambukizi kuliko majimbo mengine.
Watu wa Virginia wanaitikia vipi ushauri wa kitabibu unaotolewa na watu wanaohusika na masuala ya afya?
Mwitikio umekuwa ni mzuri mzuri sana kwa sababu kila mtu anajaribu kuchukua tahadhari. Kwa mfano ukienda dukani kujipatia mahitaji ya nyumbani, kila mtu anakuangalia kwa jicho la tahadhari kuhakikisha kwamba unakaa unaacha nafasi ya kutosha, msiweze kukaribiana, watu hawasalimiani kwa mikono. Na vile vile hata ukitoka kwenye, kuna baadhi ya migahawa michache ambayo ndo inafanya kazi, lakini pia hawatoi huduma ya watu kukaa. Unaagiza tu unachohitaji kuagiza alafu wanakuletea. Kwa hiyo watu wanachukulia hili jambo kwa maanani sana, na kila mtu amefuata maagizo ya kitabibu kama yalivyotolewa kwenye vyombo vya habari. Na ukitoka nje hakuna mtu ambaye utamkuta na anakaa au watu wanazungumza. Kila mtu yuko anafanya kitu ambacho anahitaji kufanya kwa wakati huo na kuondoka kwa haraka sana. Kwa hiyo mwitikio umekuwa ni mzuri kwa kweli.
Watu wamewekwa ndani, yani watu hawaruhusiwi kutoka nje, labda kwenda kupata mahitaji maalum tu. Hebu tuje kwako wewe, maisha yanakuwaje tangu asubuhi mpaka unalala usiku, hutoki nje na maisha yamebadilika?
Wiki mbili za kwanza imekuwa ni changamoto kidogo, kwa sababu kujaribu kufundisha watoto kuhakikisha wanafanya kazi zao za shuleni na wakati huo huo kufanya kazi zako mwenyewe, na vile vile kukaa tu ndani pasipo kutoka nje kuzunguka kidogo, inakuwa ni hali ya tofauti kidogo. Lakini baada ya kama wiki ya tatu sasa ni kama tunaanza kuzoea, na tunataraji pengine mpaka mwisho wa mwezi ambapo hii hali ya tahadhari ndio wamesema kwamba inaweza ikamalizika, pengine hali inaweza ikawa nzuri tukaruhusiwa tena kutoka nje, lakini bado hatufahamu.